Leo mimi niko kwenye uongozi, kesho nitatoka, but I know I will leave that legacy ya kwamba I will never, never, never fight with any leader because of my personal interest. But I will fight with anyone who mislead the society and the community. Ndugu zangu, sitaki mufe moyo, lakini nawaomba mujibadilishe na mubadilike, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu ametuambia, Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ni kwamba mtakapo kwamba Mwenyezi Mungu kutaka kuwabadilisha ama kuwafanyia jambo, mpaka nyinyi wenyewe kama jamii muwe mko tayari kujibadilisha. Na kutayari kujibadilisha, jambo la kwanza ni kupendana na kushirikiana na kuheshimiana, kwa sababu mayouth wengi wamejipanga kwa njia nyingi. Opportunities sio kwamba hakuna opportunities, zipo, lakini don't let anyone to penetrate kati yenu because of his or her interest. And that's the fact. Na hizi ndizo hali ambazo zimekuwa kutembea katika miji yetu na katika nchi yetu katika masuala ya kisiasa. I know nyinyi ni vijana mmeinukia, mnataka life, mnataka kuoa, mna wazazi, mna hivi, you have a family to look at. Na anayopenda ni yule anayekuja kwenu anayeambia bana, mimi ndugu zangu, kuna hizi nafasi, kuna hili, kuna hile. That's how someone should do it. Lakini si kwa sababu mimi nina interest because nataka kura ndio niwa engage nyinyi because na focus I need votes. That one will never happen to me. Issue ya vijana kazi mitaani, hii ni program ya national government kwa sababu ya corona, ziko katika counties tofauti tofauti, Lamu ni miongoni mwao, lakini zapelekwa into phases. Kuna phase 1 ambayo ni almost itamaliza sasa hivi miezi mitatu au miezi minne, then kutakuwa na phase 2 and phase 3. So ninaamini pakubwa kwamba hili jambo lipo na litakwenda namna hiyo. Baada ya phase 1 kutakuwa na phase 2, other villages kutakuwa na phase 3, ndio maliza. Lakini hii ni kwa muda, miezi mitatu wengine, miezi mitatu ama miezi minne wengine, that way. It's just a temporary job kwa sababu hii corona na kadhalika. But let us focus mambo ya mbeleni ambayo ni permanent. Kitu muhimu vijana is to empower yourself. How do you empower yourself? Ni kuhakikisha you have a certain knowledge. Kama nilivyosema, forklift, mwingine ni driver, mwingine ni accountant, mwingine ni hivi, mwingine hivi. Then baada ya hapo ni nyinyi kwa nyinyi mujuane, tujue kwamba Kizingitini pakihitajika accountant, accountant ni nani? Kwa sababu ndugu zangu, once you are empowered, you don't need to look for any leader to get an opportunity for you. I'm telling you, wewe mwenyewe utajiuza, because wherever opportunity arises anywhere, utakuwa tayari wewe you have that qualification. So moja katika visions ambazo tuko nazo ni kuhakikisha vijana kuempowered, na hata wale ambao labda hawakusoma, hawakwenda form 4. Ndio maana tukajitahidi kujenga jengo kama hili, although limekuwa na changamoto za hapa na pale kwamba halijamalizika, lakini we believe by the end of this year yatakuwa yamekwisha. It's only this issue ya corona na nini hapa, naona vifaa vishakuja, we fought for vifaa, we have the plan hapa kujenga ma hostels, zitajengwa ma hostel hapa, watu watakuwa wanalala hapa hapa and so on. So this is one of my visions katika my leadership. Nilipochaguliwa ndio tukaanza kujenga hii kwa sababu ya hali kama hizi. The issue of LAPSSET haijaanza bado, lakini ukweli ni kwamba LAPSSET ina changamoto.
We have come to realize kwamba serikali imejenga LAPSSET, lakini LAPSSET hii, at the moment as we talk, nataka muwe nalo katika akili zenu, it is like a useless LAPSSET for now. Kivipi? Kwa sababu hata leo wakirecruit vijana wakiandika kazi pale, ni kwamba wale wafanyabiashara they are not ready kuleta biashara zao hapa. Kwa mfano, wewe ni mfanyabiashara wataka kuleta container yako, it is cheap kuileta Mombasa kuliko kuileta hapa Lamu, because ukiileta Lamu ni kinyume sasa, the cost uitoe Lamu uipeleke Mombasa iende Nairobi, sasa ni kinyume. So mpaka wamalize zile issues za barabara ile ambayo ni shortcut, wamalize mambo railway and kadhalika. So saa hizi it looks like kwamba ni jambo liko mbele yetu karibu, lakini I'm telling you it's not something for now, mpaka LAPSSET itakapokuwa sasa imeshika touch. So what is important, ndugu zangu, naomba tena, mimi ningependa nyinyi.